Padri kutoka Fasihi Media. Leo nataka tuelimishane mbinu za kuepuka utapeli. Sasa kama tulivyowahi kusema awali kwamba kutapeliwa sio ushamba, kutapeliwa sio ujinga. Mtu yoyote anaweza akatapeliwa, haijalishi kiwango chake cha elimu au kiwango chake cha utajiri. Sasa leo watu niliopo nao tutaenda kushare story yoyote ya utapeli anayoifahamu. Anayekwenda kuitazama hii video aweze kupata funzo kwa kupitia hiyo story, ni namna gani mtu alitapeliwa, ni mbinu gani matapeli walizitumia.
Kwa majina naitwa Amatosa Girl. Mi stori yangu ya kutapeliwa, siku moja nilitumiwaga message na matapeli kwamba samani dada, tunakuomba tulikutumia shilingi 600,000, na mimi hiyo 600,000 niliikuta kwenye simu kwamba umepokea shilingi 600,000, lakini ile 600,000 ambayo nimetumiwa haijaja na jina la M-Pesa wala Tigo Airtel Money wala Tigo Pesa, ilikuja kwa namba, afu chini ndio ikaja message kwamba umepokea shilingi 600,000. Sasa yeye alinipigia simu. E bwana, alivyonipigia hiyo simu nikapokea. Nilivyopokea akaniambiaje, dada samahani, sisi hapa tunasafirisha msiba. Tunasafirisha msiba kutoka Dodoma kwenda Mwanza. Kwa hiyo tumekosea kukutumia hiyo hela. Tunaomba uende kwa wakala. Ukifika unamwambia wakala mtumie huyu mtu 600,000 hii 500,000, alafu hiyo 100,000 iliyobaki unachukua. Kwa kweli mimi lile tukio lilinifurahisha sana kwa sababu nilijua kwanza lilinihuzunisha kwa sababu ni msiba. Nikasema moja kwa moja ngoja niende kwa wakala nikamtumia hiyo hela. Kufika pale kwa wakala nikafika nikamwambia wakala naomba utume 500,000 kwenye namba hii hapa. Wakala moja kwa moja akachukua simu, akaangalia ile namba akatuma. Alivyotuma akaniambiaje hiyo hela iko wapi? Unipe 500,000 yangu. Kaambia hela ipo kwenye simu. Akaniambia sawa. Kwenye harakati za kutoa hela akukuta hata 100. Akaniambiaje humu salio lako mbona ni sifuri? Nikamwambia ipo 600,000. Akaniambia hamna hela humu. Kwa kweli ilikuwa ni mtihani.